Nasema
I have a message that says,
kabla ya upendo utangulia msamaha.
before love, forgiveness leads.
Sema na mimi, kabla ya upendo utangulia msamaha.
Before love, forgiveness leads.
Sema tena. Rudia tena. Ndio, kabla ya upendo utangulia msamaha.
Before love, forgiveness leads.
Katika maswali ambayo
In the questions that Jesus was asked
Yesu aliulizwa na waandishi na Mafarisayo,
by the Pharisees,
mwandishi mmoja alimfuata akamwambia,
a certain writer followed him and asked him, what is the great commandment?
amri kuu ni ipi? Yesu akasema, ya kwanza,
Jesus said the first one,
mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote
love the Lord your God with all your mind and with all your strength and with all your heart.
na kwa moyo wako wote. Alafu ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako.
The second one, love your neighbor as your soul.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor as your soul.
Kwa Mkristo wa kweli
To a true Christian
anayetaka atembee kwenye baraka alizopokea,
who wants to walk in the blessing that he has received,
anayetaka awe mshindi dhidi ya nguvu za giza
who wants to be a conqueror against the power of darkness every time,
kila wakati, hizi amri mbili kuu
these two great commandments,
zinatakiwa ziwe sehemu ya maisha yake.
they're supposed to be part of his life.
Anapoamka anazo, mchana anatembea nazo, usiku anapoenda kupumzika anakuwa nazo.
When he wakes up, he has them. In the afternoon, he walks with them. At night, when he rests, he has them.
Kumpenda Mungu, kumpenda jirani yako.
Loving God, loving your neighbor.
Unapokuwa na chuki dhidi ya jirani yako,
When you have hatred against your neighbor,
unapokuwa na uchungu dhidi ya ndugu yako,
when you have bitterness against your relative,
ni dalili tosha kwamba Mungu hayuko ndani yako.
it is a great sign that God is not in you.
Haijalishi dhehebu lako,
It doesn't matter your religion.
haijalishi una dini gani, iwe ni ndogo iwe ni kubwa,
It doesn't matter what religion you have, whether it is great or small,
iwe ni maarufu iwe sio maarufu,
whether it is popular or not.
ikiwa ndani yako una chuki,
If within you you have hatred, you have bitterness,
una uchungu, Mungu hayuko ndani yako.
God is not in you.
Na kama Mungu hayuko ndani yako, ni vigumu sana
And if God is not in you, it is very hard
maombi yako kujibiwa na Mungu.
for your prayers to be answered by God.
Huwezi kujibiwa maombi kwa sababu ndani yako hujasamehe.
You cannot be answered in prayers because within you you've not forgiven.
Na kama hujasamehe waliokukosea,
And if you've not forgiven those who are wrong against you, God also cannot forgive you.
Mungu pia hawezi kukusamehe wewe. Kitabu cha Mathayo
The book of Matthew,
sura ile ya 6,
Matthew chapter 6.
Mathayo 6
Matthew chapter 6,
mstari wa 14 na wa 15.
verse 14 and 15.
Biblia inasema,
The Bible reads,
kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Unamsamehe aliyekuumiza
you forgive the one who has hurt you,
ili upate kusamehewa.
so you get to be forgiven.
Unamsamehe aliyekuumiza
You forgive the one who hurt you,
ili Mungu akae ndani yako.
so God settles within you.
Unamsamehe aliyekuumiza ili Mungu aendelee kufanya miujiza kwenye maisha yako.
You forgive the one who hurt you, so God continues to do miracles in your life.
Unamsamehe aliyekuumiza ili maombi yako yajibiwe.
You forgive the one who hurt you, so your prayers are answered.
Anasema msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
It says, if you don't forgive people of their trespasses, your Father in heaven will not forgive you of your trespasses.
Dada zangu, kaka zangu,
My sisters and brothers,
kila siku tunakosea mbele za Mungu.
every day we are wrong before God.
Kila siku tunakosea mbele za Mungu.
We are wrong before God every day.
Tunakosea kwa maneno,
We are wrong by words.
tunakosea kwa matendo,
We are wrong by acts.
tunakosea kwa mawazo.
We are wrong by thoughts.
Hakuna asiyekosea hata mmoja.
There is no one who does not do wrong.
Na dawa ya aliyekosa ni kusamehewa makosa yake.
The medicine of the one who is wrong, it is to be forgiven of his sins.
Kama Mungu anasema wewe uliyekosa hautamsamehe aliyekukosea, na yeye hawezi kukusamehe wewe.
If God is saying, the one who is wrong won't forgive the one who has wronged you, he also cannot forgive you.
Hilo neno kwa wasiosamehe
That word, to those who don't forgive,
ni neno la hatari sana kwenye maisha.
it is a dangerous word in life.
Kusamehe sio ombi.
To forgive, it is not a plea.
Kusamehe ni lazima.
To forgive is a must.
Mwambie mwenzako kusamehe sio ombi. Mwangalie usoni, mwambie kusamehe sio ombi.
Forgiveness is not a plea.
Mwambie kusamehe ni lazima.
To forgive is a must.
Mwambie samehe ili Mungu naye akusamehe.
Forgive. So God forgives.
Huwezi kusema
You cannot say
unampenda Suguye
you love Suguye
wakati unamchukia ndani yako.
while you hate him within.
Tusingependa WRM na watu wa Mungu sehemu zingine
We wouldn't like in WRM and people of God in other places who love God
wanaompenda Mungu waishi maisha ya unafiki,
to live a fake life,
maisha ya kuigiza.
a life full of acts.
Nampenda Mungu, nampenda Mungu wa Chief Prophet Suguye, nampenda Mungu wa mbinguni, nampenda Yesu Kristo.
I love God and the God of Prophet Suguye. I love God in heaven and Jesus Christ.
Wakati ndani yako kuna watu umewabeba hutaki kuwasamehe.
While within you, there are people you're carrying that you don't want to forgive.
Ndani yako kuna watu unasema kamwe haitakuja niwasamehe.
Within you, there are people you're saying, I will never forgive them.
Kama Yesu
If Jesus
asingetusamehe sisi,
would not have forgiven us,
mimi na wewe leo tusingekuwa hapa.
you and I wouldn't have been here today.
Tumefanya mabaya mara nyingi,
We've done wrongness a lot of times.
tumemkosea sana, lakini bado kwa huruma zake amekuwa mwepesi kutuendea msalabani.
We've gone wrong, but by his pity, he is simple to go for on the cross for us.
Leo tunafurahia wokovu wake, lakini angehesabu makosa yetu tusingekuwa hapa leo.
Today we are joyful for his salvation. But if he counted our wrongness, we wouldn't have been here today.
Maana sehemu nyingine maandiko yanasema kwenye Zaburi, Bwana, kama ungehesabu makosa yangu, nani angesimama?
In Psalms it says, Lord, if you counted my wrongness, who would have stood?
Nani angesimama?
Who would have stood?
Ukisema unampenda Mungu na ndani yako unamchukia ndugu yako unayemuona kwa macho, wewe ni mwongo.
If you say you love God, within you, you hate your neighbor that you see by the eyes. You are a liar.
Maandiko yanasema hivyo.
The word says so.
Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4.
Look at the first book of John, chapter 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana
First book of John,
sura ya 4.
chapter 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20
First John chapter 4 and verse 20
mpaka 21.
to 21.
Anasema mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Makofi yako yamejaa polio. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie kama nimekukosea hata hapa nisamehe.
Look at your fellow on the face. Tell him, if I'm wrong against you, forgive me here.
Mwambie hata hapa tulipokaa kama nimekukosea nisamehe. Inawezekana ulicheza vibaya ukamkanyaga. Inawezekana kuna perfume umeipaka yeye haipendi. Inawezekana wakati unaimba ulimtemea mate kidogo.
Unajua tunatofautiana midomo wakati mwingine, wakati haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni kama yanafyatuka tu fya fya fya. Kwa hiyo mwenzako anageukia huku, anafutia huku, akirudi huku anaona huyu jamaa bado anakupa mgongo. So kumbe kuna kikwazo umeshamwekea. Mwambie tena, hapa tulipokaa, kama nimekukosea nisamee. Anasema mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Huyo ambaye umekaa naye unayemuona
The one that you're seated with is the one that you see.
ni ndugu yako.
Is your brethren.
Jirani yako ni ndugu yako.
Your neighbor is your brother.
Kipimo chako cha kwanza
Your first measurement
cha kumpenda Mungu ni huyo uliyekaa naye.
of loving God, it is the one that you're seated with.
Ana mguu mmoja, ana miguu miwili, ana chongo, ana macho yamekamilika, ana kichwa kimebonyea, kimekaa sasa, vyovyote awavyo, anavaa vizuri, hajui kuvaa vizuri.
There's one leg or two legs. However he is, whether he's dressed well or not, you are supposed to love him the way he is.
Huyo huyo unapaswa kumpenda vile alivyo. Haleluya, haleluya. Ukiangalia kile kitabu cha Marko sura ya 12
When you look in the book of Mark, chapter 12,
mstari wa 29 hadi 31.
verse 29 to 31.
Marko 12
Mark chapter 12,
mstari wa 29,
verse 29,
labda tuanzie mstari wa 28.
from verse 28,
Maandiko yanasema hivi:
the word reads,
na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako. Angalia, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. 31. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Sema, hakuna amri nyingine zilizo kuu kuliko hizi.
there is no greater commandment than this.
Sema tena. Ndiyo. Hakuna amri nyingine kuu kuliko hizi.
There is no other greater commandment than this.
Mpende Bwana Mungu wako
Love the Lord your God
kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa mali zako zote.
with all your heart, with all your strength, with all your mind, and with all your properties.
Number one. Number two, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Number two, love your neighbor as you love your soul.
Kama unaichukia nafsi yako, automatically huwezi kumpenda jirani yako.
If you hate your soul, you cannot love your neighbor automatically.
Kama wewe mwenyewe unajichukia,
If you yourself, you hate yourself,
nguo unayoivaa hutaki, kama ni ya kwako, haupendi, yani kwenda saluni hujisikii,
the cloth you wear, you don't want it, as if it's not yours. You don't like it. You don't feel like going to the saloon.
chakula unakula chakula kibaya,
You eat bad food.
wakati mwingine unatamani kujiua,
At times you wish to kill yourself.
unajikatakataa ndani yako.
You refuse yourself within.
Ukiwa na hizo hali ndani yako,
If you have those conditions within you,
huwezi kumpenda jirani yako.
you cannot love your neighbor.
Lakini kama unajipenda wewe mwenyewe
But if you love yourself by your soul,
kwa nafsi yako, basi sharti umpende jirani yako pia kama unavyoipenda nafsi yako wewe.
you must love your neighbor too, as you love your soul.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Upendo hauwezi kuja
Love cannot come
pasipo kusameheana kwanza.
without forgiveness first.
Tusameheane kwanza, ndipo tujenge msingi wa upendo.
Let us forgive each other first. That is when we build a foundation of love.
Upendo wa kweli unajengwa katika msingi wa msamaha.
True love is built on the foundation of forgiveness.
Aliyesamehewa aliyemkosea
The one who forgives the one who is wrong against him, he loves,
huwa anapenda, huwa anajali, huwa anathamini.
he cares, he values.
Msamaha lazima uongoze, upendo ndio ufuate.
Forgiveness must lead. Love follows.
Mwambie mwenzako, msamaha kwanza, upendo ufuate.
Tell your fellow, forgiveness first, love follows.
Mwambie tena, mshike mkono, mwambie msamaha kwanza,
Forgiveness first.
upendo ufuate.
Love follows.
Kinyume na hapo ni unafiki.
Against that, it is hypocrisy.
Itahubiriwa kila siku makanisani, upendo, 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 lakini upendo wa kweli lazima ujengwe katika msingi wa msamaha.
Will be preached for every day about love, love, love. But true love, it must be built on a foundation of forgiveness.
Msamehe mumeo 7 mara 70.
Forgive your husband 7 times 70.
Msamehe mkeo 7 mara 70.
Forgive your wife 7 times 70.
Msamehe mwanao 7 mara 70.
Forgive your child 7 times 70.
Msamehe bosi wako 7 mara 70.
Forgive your boss 7 times 70.
Msamehe mfanyakazi wako 7 mara 70.
Forgive your workers 7 times 70.
Kadiri unavyomsamehe aliyekukosea, ndivyo unavyokuwa na upendo naye zaidi.
The more you forgive the one who is wrong against you, it is how you have love with him more.
Tabia ya Mungu
The behavior of God is love.
ni upendo. Mungu anaitwa ni pendo.
God is called love.
Tabia ya Mungu ni upendo.
The behavior of God is love.
Tunapochukiana, tunapoumizana, tunakuwa tujamjua Mungu.
When we hate each other, when we hurt each other, we do not know God.
Tunakuwa ni watu walio wa upande wa pili wa shetani.
We are people of the other side of the devil.
Angalia kitabu kile kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4.
Look at the first book of John chapter 4.
Angalia ule mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7.
First John chapter 4, verse 7.
Tunaendelea, nasema hivi: wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Hapo ndipo unapata pia WRM, kuwa reconciliation kwa dhambi zetu.
That is where you get WRM.
Akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. 11. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu. Sema na mimi, tukipendana Mungu hukaa ndani yetu.
If we love each other, God stays in us.
Sema tena. Ndiyo, tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili twafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anayependa amemjua Mungu,
The one who loves is known God.
kwa kuwa Mungu ni pendo.
For God is love.
Ukimpenda jirani yako, unamfanya Mungu akae ndani yako.
If you love your neighbor, you make God to stay in you.
Akikaa ndani yako Mungu, maisha yako ni rahisi sana kufanikiwa.
When God stays in you, your life, it is simple to prosper.
Usiniambie unampenda Mungu wakati unamchukia jirani yako unayemuona kwa macho.
Don't tell me you love God while you hate your neighbor that you see by the eyes.
Nitakuita mnafiki.
I'll call you a hypocrite.
Huwezi kumpenda Mungu na huku unamwona mwenzako anatembea uchi, ana nguo, na wewe nguo zingine unadekia,
You cannot love God while you see your fellow walking naked without clothes and you mop with other clothes.
nguo zingine unafutia vioo,
You wipe windows with other clothes.
nguo zingine unatumia kujifutia miguu,
You use other clothes to wipe your feet.
nguo zingine unatandikia paka.
You use other clothes to spread for the cat.
Huwezi kuniambia unampenda Mungu wakati unamwaga chakula makazi kwako,
You cannot tell me you love God while you're pouring food out of your home.
na jirani yako na wanawe
Your children and your relatives, they stay in hunger.
wanashinda njaa. Upendo wako uko wapi?
Where is your love?
Huyo Mungu unayedai unampenda yuko wapi?
Where is the God that you say you love?
Wakati mwingine tumeshindwa kuponywa, tumeshindwa kubarikiwa na Mungu kwa wakati, kwa sababu ya mioyo ya chuki tulio nayo.
At times we fail to be healed. We fail to be blessed with God in time because of the hearts of hatred that we have.
Lazima tutembee katika upendo.
We must walk in love.
Vitu ambavyo ni vibaya vinavyozuia kutokumuona Mungu, uchungu, fitina na ghadhabu, viondoke ndani yetu.
Things that are evil, that obstruct from seeing God, bitterness, hatred, and must go away within us.
Angalia Waefeso sura ya 4
Ephesians chapter 4,
mstari wa 31.
from verse 31.
Anasema hivi, Waefeso 4:31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Viondoke kwetu vitu hivi,
They should go away from us.
visitawale maisha yetu vitu hivi.
These things should not rule our lives.
Haijalishi wangapi wametuumiza, wangapi wametukwaza, wangapi wametushikilia, wangapi wametusema vibaya.
It doesn't matter how many have hurt us, how many have hurt us, how many have held on to us, how many have spoken badly of us.
Tuwe ni watu wa kusamehe,
We must be people of forgiving.
tuwe ni watu wa kuachilia.
We must be people who release.
Tunaposamehe tunamruhusu Mungu kutawala maisha yetu.
When we forgive, we accept God to rule our lives.
Tunapomsamehe tunamruhusu Mungu kufanya miujiza mikubwa ambayo akili za kibinadamu haziwezi kuwa na matunda juu ya yale ambayo Mungu ametufanyia.
When we forgive, we accept God to do great miracles that the manly mind cannot have fruit upon those things the Lord has done for us.
Wanaweza watu wakatujia kupaka matope,
People can come and apply mud on you.
wakusingizia mabaya, wakusema mambo mabaya kabisa,
They speak things that are against you. They speak badly.
wakutukana mitaani, wakuzushia kila aina ya uzushi.
They insult you in the streets. They bring up every type of words.
Wakati mwingine ukitembea unaona kama wanapozungumza mambo yao kama wanakuzungumza wewe.
At times when you walk, when they speak of the things, it's like they're speaking of you.
Ukitembea unaona kama vile wanakusonda wewe vidole.
When you walk, it's like they're pointing fingers at you.
Unakosa ujasiri hata wa kuwasalimia wakati mwingine.
You lack courage, even of greeting them at times.
Hata wakiongea mambo yao wakacheka, wanasema wananicheka mimi,
Even when they speak their things and laugh, they say they're laughing at you because of what they've spoken against you or what you have heard that is bad.
kwa sababu ya yale ambayo wamekusema au yale ambayo umeyasikia mabaya. Lakini dawa ya ushindi ni nini?
But the medicine of victory, forgive.
Samehe. Samehe. Maandiko yanasema ushindeni ubaya kwa wema.
The word says, conquer evil by good.
Ushindeni ubaya kwa wema.
Conquer evil by good.
Tusiushinde ubaya kwa ubaya, tuushinde ubaya kwa wema.
Do not conquer evil by evil. Conquer evil by doing good.
Vita ambayo wengine wanaibua juu yetu,
The battle that others bring against us,
hasa hizi nguvu za giza, hiyo vita si ya kwetu sisi wanadamu.
especially the power of darkness, that battle is not ours as men.
Kama watoto wa Mungu, kama watu wa Mungu tunaompenda na tunaopendwa na Mungu, vita ni ya Bwana, sio ya kwetu.
As the children of God, as the people of God, that we love and are loved by God, the battle is not ours, it is the Lord's.
Vita ni ya Mungu, sio ya kwetu.
The battle is the Lord's and not ours.
Tumwambie Mungu, pigana na adui zetu, sisi tunanyamaza kimya.
We'll tell the Lord, fight with our enemies. We are keeping quiet.
Pambana na wabaya wetu, sisi tunanyamaza kimya.
Tackle with our enemies. We are keeping quiet.
Ninakwambia vita anayopigana Mungu si shinda.
I'm telling you, at all days he has conquered.
Mungu anashinda.
He has conquered all days.
Mungu anashinda.
He conquers.
Mwambie mwenzako usijipiganie mwenyewe.
Tell your fellow, do not fight on your own.
Mwambie usijipiganie mwenyewe.
Do not fight on your own.
Mwache Mungu akupiganie.
Let God fight for you.
Usijipiganie mwenyewe.
Do not fight for your own.
Amenifanyia hivi, ataniona, subiri.
Say, he shall see me.
Anijui, unachukua kanga unajifunga kibwebwe.
You take a cloth and bind yourself.
Kumbuka wewe ni Mkristo.
Remember, you are a Christian.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a child of God.
Wewe unampenda Mungu.
You love God.
Hiyo vita si ya kwako.
The battle is not yours.
Hiyo vita
The battle is not yours.
si ya kwako. Mwenye vita amekaa pembeni, ameshapanga majeshi yake.
The one with the battle is settled aside. He has already prepared his armor.
Anataka ya deploy yaingie kazini.
He wants them to deploy and get to work.
Mwache Mungu adeploy askari wake.
Let God deploy his armors.
Mwache Mungu adeploy kamanda wake.
Let God deploy his commanders.
Mwache Mungu adeploy silaha zake.
Let God deploy his arm.
Akiingiza kazini askari wake, adui yako atapigwa.
When he puts them to work, your enemy will be attacked.
Adui yako atapigwa.
Your enemy will be attacked.
Adui yako atapigwa.
Your enemy will be attacked.
Uwe hai.
Be alive.
Lazima ufike wakati umwache Mungu akupiganie, alafu wewe umekaa unakunywa juisi.
It must reach a point that you leave God to fight for you. And you sit down and drink a juice.
Unakunywa? Kwani wewe ungejua walivyokuwa wanakusema nje, walivyokuwa wanapambana wewe, hii vita umeshinda shindaje?
He said, if you knew how they're talking of you, how they're tackling you, how did you conquer this battle?
Yaani badala ya wewe kufukuzwa kazi, umepanda cheo.
Instead of being chased work, you are raised in position.
Unavuta juisi, unakunywa.
You take a juice and you drink.
Walisema mwaka huu lazima ufe, lazima ufe, lazima ufe.
They said this year you must die, you must die.
Imekuwaje?
How has it been?
Umevuka vukaje hapo? Unasema
How did you cross there? You love?
walisema kwamba ati wewe utakufa ukiwa hivyo hivyo, mmeo hutamzalia watoto, mkeo hatakupa watoto.
They said you'll die how you are. You won't give children for your husband.
Yaani wewe walisema utakuwa hivyo hivyo tu tasa, yaani wewe utabaki tu kuangalia wa wenzako tu.
Your wife won't give you children. They said you'll be the same. You continue looking at others.
Wamesema wamekumaliza, wamekufunga.
They finished you.
Imekuwaje?
How has it been?
Tunaona eti yani kama tumbo linatokea. Hebu tuambie.
We see like the belly is coming out.
Kama unaamini sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema Bwana, pigana adui zangu.
Say, Lord, fight with my enemies.
Sema tena, Bwana, pigana adui zangu.
Say, Lord, fight with my enemies.
Mwana wa Mungu lazima ufike mahali urelax.
The child of God must reach a point to relax
Ufanye nini? Relax. Sababu vita sio ya kwako.
because the battle is not yours.
Paulo mtume alipoona vita imekuwa kali,
When Apostle Paul saw the war was great,
anatafutwa huku na Warumi, huku na watu wabaya, wanataka kumuua, mara wamemkamata, wamemfunga pingu, wamemning'iniza.
he was set. They were looking for him and caught him.
Vitisho vingi vya kukatwa kichwa.
A lot of threats.
Akasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida.
He said, my living is Christ and my death is profit.
Anasema ukiniacha, Yesu anaishi ndani yangu, mimi niko ndani ya Yesu, mimi ni jasiri, mimi namhubiri Yesu na Yesu ndio mwenye miujiza.
He said, if you leave me, Jesus lives in me. I am within Jesus. I am courageous. I preach Jesus, and Jesus is the one with miracles.
Lakini hata kama nikifa nikilala, basi ni faida, maana naenda kukaa na Mungu juu mbinguni.
But even if I die or sleep, then it is benefit because I'm meeting God in heaven above.
Sema amen.
Say amen.
Mwambie mwenzako, wasamee wote waliokuumiza,
Tell a fellow, forgive all those who hurt you.
alafu wajengee upendo.
Then build love for them.
Haleluya. Haleluya. Anayependa
The one who loves
huwa anatoa.
offers.
Amen. Anayependa anafanya nini?
The one who loves offers.
Anatoa. Pendo la kweli lipo pia katika msingi wa kutoa.
The true love, it is in the foundation of offering.
Nionyeshe upendo wako kwa maneno, nitakuonyesha upendo wangu kwa vitendo.
Show me your love by words. I'll show you my love by acts.
Alafu utajua nani aliye ndani yangu.
And you know who is within me. The one who loves.
Anayependa huwa anafanya nini? Mungu kabla ya kumleta Yesu kwetu
God, before bringing Jesus to us, he felt pity first.
alituonea huruma kwanza, akatusamee makosa yetu mapema.
He forgave us our sins earlier.
Akasema hawa watu ni wakosaji, kila wakati wananikosea, ni makosa, dhambi, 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 dhambi.
He says these people are wrong. Every time they go wrong and sin.
Ah! Akasema ngoja niwasamee kwanza.
He said, let me forgive them first.
Baada ya kutangaza masamaha, anasema namleta Yesu
After announcing forgiveness, he said, I'm bringing Jesus
awe kipatanisho kati ya mimi na wao.
to be a reconciler between me and them.
Alisamehe, alafu akapenda.
He forgave, then he loved.
Aliposamehe na kupenda, akatoa.
When he forgave and loved, he offered.
Angalia kitabu kile cha Yohana Mtakatifu.
Look at the book of John.
Yohana
John
sura ya 3
chapter 3,
mstari wa 16.
verse 16.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Uwe hai. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
For God so loved the world.
Alipopenda akatoa.
When he loved, he gave.
Aliona ulimwengu umejaa dhambi, umejaa makosa kila namna.
He saw the earth full of sin. It was full of every type of wrongness.
Je, auchome moto?
Should he put it on fire?
Auangamize?
Should he destroy it?
Akasema hapana, sio hekima, ni kuusamehe kwanza.
He said, no, it's not wisdom. It is to forgive it first.
Wamenikosea mimi kwa matendo yao, ni kuwasamehe kwanza.
They are wrong against me by their acts. I should forgive them first.
Akatangaza masamaha
And he announced forgiveness of our sins.
ya makosa yetu. Alipotangaza masamaha ya makosa yetu,
When he announced forgiveness of our sins,
ule upendo ukamsukuma kutoa.
the love pushed him to give.
Akamtoa mwanawe wa pekee,
He gave his only begotten Son,
mwanawe wa pekee mmoja, Yesu Kristo, asiyekuwa na dhambi.
his only Son, Jesus Christ, that had no sin.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believeth in him shall not be lost, but should have everlasting life.
Anasema kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, la, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
God did not send the Son to condemn the earth, but the earth to be saved through him.
Anayependa huwa anatoa.
The one who loves offers.
Mwambie mwenzako, anayependa huwa anatoa. Mwambie tena.
The one who loves offers.
Tunapokuwa mbele za Mungu namna hii, Mungu huwa anapima mioyo yetu pia.
When we are before God like this, God measures our hearts too.
Kwa kiwango gani tunampenda, hupima sadaka zetu.
By what level do we love him? He measures our offerings.
Hupima sadaka zetu.
He measures our offerings.
Kumbuka Mungu alimtoa Yesu kama sadaka ya ukombozi duniani.
God gave Jesus as Offering of salvation on earth.
Fikiria umempata mwanao mmoja tu
Think you've got only your only child, the male one in difficulties,
wa kiume, tena kwa tabu, alafu huyo huyo unaambiwa umtoe awe mbali na wewe na usimhesabu kama wa kwako tena.
and you're told to offer him to be far from you, and you should not count him as yours.
Inahitaji moyo wa kupenda kweli kweli.
It needs a true heart of love.
Anayependa huwa anatoa,
The one who loves, he offers.
na atatoa kitu ambacho wakati mwingine kitauma moyo wake kweli.
He will offer something that will hurt his heart.
Ukiona anatoa kitu,
If you see me offering something, your heart is not amazed, it's not touched.
moyo wako haustuki, hauguswi, ujue hujamgusa Mungu bado.
You know you've not touched God yet.
Narudia tena, ukitoa kitu moyo wako uko kawaida tu, hujatetereka, hujamgusa Mungu bado.
If you give something in your heart, it's just normal. It is not amazed. You've not touched God yet.
Lakini ukitoa kitu
But when you offer something,
moyo wako ukasema oh my God, yes, Mungu, sasa basi nitafanyaje?
your heart says, oh my God. And you say, what will I do?
Ile nitafanyaje?
That what will I do?
Na huku ndani yako unasema lakini isingekuwa.
Within you, you're saying, if it is not
Aha. Sasa hapo umemkopesha Bwana.
there,
Hapo umemkopesha nani?
you've given a loan to God.
Umetoa kitu cha upekee ambacho kimegusa moyo wako.
You've given your only thing that has touched your heart.
Fikiria wewe ungekuwa ndio Mungu, alafu umempata Yesu unayempenda,
Think if you were God and you got Jesus that you loved,
alafu unamtoa, sio aje kufurahi na ulimwengu, ulimwengu uje kumpiga mijeredi.
and you give him not to rejoice with earth, that the earth come and put stripes on him.
Mwanao unayempenda umempata kwa shida, alafu unamleta kwa watu wabaya, yaani unamtuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu,
You've got him in trouble, and you bring him to evil people. You send him as a lamb within the wolves, the hungry wolves.
tena mbwa mwitu wenye njaa. Hebu vaa hivyo viatu vya Mungu wewe, ndio wewe sasa.
Wear the shoes of God, that it is you.
Alafu unasema mwanangu nakutoa kwa sababu nimesukumwa na upendo, maana wale mbwa mwitu pia tunawathamini, wana kazi nzuri porini.
You say, my child, I'm offering you because I'm pushed by love. We love those wolves that have a good job.
Hebu nenda basi kawaambie waache ukali,
Go and tell them to leave their fierceness.
wanatafuna vitu wanyama wengine ovyo. Nenda.
They are chewing other animals.
Unajua mwanao akienda kule anaweza asirudi, lakini unamwambia nawapenda mbwa mwitu, nenda.
You know when your child goes there, he may not come back. You say, I love the wolves, just go.
Tulikuwa mbwa mwitu sisi
We were wolves
katika uso wa dunia.
on the face of the earth.
Yesu, Mungu akasema namtuma mwanangu wa pekee Yesu, nenda.
And God said, I'm sending my only son, Jesus, go.
Tukampiga mijeredi, tukamkataa, tukamtemea mate, tukamwangika msalabani.
And we struck him with stripes, we refused him and put him on the cross.
Lakini bado upendo wa Yesu ambao ulikuwa wa kiungu ndani, anasema mmeniona mimi, mmemwona Baba.
But still, the love of Jesus that was godly within said, you've seen me, you've seen the Father on the cross.
Yuko msalabani, anasema Baba uwasamehe kwa maana hawajui watendalo.
He said, Father, forgive them. They don't know what they are doing.